Iftari hii kwanza imetufundisha kutujumuisha pamoja kama sisi wadau pamoja na viongozi wengine wa serikali pamoja na watu mbalimbali ambao wapo katika wilaya hii ambao tumejumuika kwenye iftari. Lakini pia cha pili ambacho imetufundisha ni namna ya viongozi wetu wanavyoshirikiana na sisi kwa ajili ya kutualika kupata chakula cha pamoja. Sisi kama watu ambao tuna dini tofauti tofauti leo tumeungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaimarisha amani lakini na upendo pia katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wale wote walioandaa iftari jioni ya leo, hasa mkuu wa wilaya ya Mbogwe pamoja na mkuu wa mkoa Geita. Kwa kweli mwezi mtukufu huu unatufundisha mambo mengi ya kwamba watu waendelee kuwa na upendo, waendelee kuwa na amani kwa sababu ya ule utamaduni ambao waasisi wetu wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Amani Abeid Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, waliadhimia kwamba wanahitaji taifa liwe na amani.
Leo tumekutana na ndugu zetu Waislamu, tumesherekea nao, tumekula nao chakula cha pamoja, lakini pia tuna wageni mbalimbali tuliowapokea wakiwemo waheshimiwa wabunge pamoja na viongozi mbalimbali waliokuja kwenye tukio hili ambalo limefanyika kimkoa kwenye jimbo letu la Mbogwe. Kwanza mambo mengi niliyojifunza. Moja ni kuona ambavyo watu sasa tunaishi kwa kupendana, kwa kutobaguana makabila yetu, dini zetu pamoja na sura zetu. Lakini kwa imani kubwa ya Mwenyezi Mungu, mimi kama mheshimiwa mbunge wa jimbo hili na mara ya kwanza kuingia mjengoni, yapo mengi naendelea kujifunza, ikiwemo kuhakikisha wananchi tunakuwa pamoja. Na mimi kama mheshimiwa mbunge nimemwahidi Mheshimiwa DC kwa ajili ya upendo aliokuwa nao, na mimi nitaendelea kumuunga mkono kuhakikisha jimbo langu la Mbogwe linakuwa ni jimbo la mfano. Lakini mimi kama mbunge kijana ninaamini katika ujana wangu nitafanya makubwa na Mheshimiwa DC, kwa sababu amekuwa ni mtu wangu wa karibu sana, tumefahamiana kwa muda mrefu kabla hata sijawa kiongozi.
Ni kwa kweli watu wamejitahidi, wamefunga kama jinsi walivyokuwa wanaelekezwa na hasa pamoja na dini zao wamefunga, lakini pamoja na hivyo sasa wamejitahidi sana, wamezidi kuendelea kuboresha kama jinsi walivyokuwa wanazidi kuendelea kuagizwa na kuaswa, hasa katika madhehebu yao, hasa waliofunga ndugu zangu hawa Waislamu pamoja na hawa watu wengine wote kwa lazima. Na nafikiri mimi mwenyewe binafsi nimezidi kuendelea kushiriki nao hata katika masuala ya kufuturisha. Nimefuturisha baadhi ya misikiti, lakini pamoja na hivyo tumezidi kuendelea kusaidia baadhi ya watu mbalimbali walio na upungufu, walio na shida mbalimbali, lakini pia na walio na mahitaji maalum. Kwa hivyo tunashukuru Mungu hata paka sasa hivi tumeweza kufikia siku hii ya kuelekea kwa ajili ya kwenda kuhitimisha siku 30 za mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajivunia sana kazi kubwa ambayo tunazidi kuendelea kuifanya ndani ya mwezi huu wa mtukufu wa mwisho wa Ramadhani. Ni kazi kubwa ambayo tunazidi kuendelea kuzifanya, lakini bado mpaka hata sasa hivi tunazidi kuendelea kujivunia kadri watu jinsi wanavyozidi kuendelea kuaswa. Lakini tu mimi mwenyewe binafsi niseme tu kwamba pamoja na kwamba tunaenda kuhitimisha zoezi hili la mfungo mtukufu wa Ramadhani, tuzidi kuendelea kushirikiana kwa pamoja, hasa wananchi wangu kwa ujumla, tuzidi kuendelea kupendana, tuzidi kuendelea kuelewana, lakini tuzidi kuendelea kushikamana na tuzidi kuendelea kushirikiana hata katika kuleta maendeleo katika kata yetu na katika wilaya yetu hii ya Mbogwe.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.